Manara TV bado tuko uwanja wa Benjamin Mkapa na kiukweli mambo yanazidi kuwa moto, mambo yanazidi kupamba kweli kweli. Wenye Simba yao wanaendelea kuifurahia Simba yao, na hapa nimekutana na Kamshange. Hey, mambo, una vibe sana.
Bwana, mambo poa. Vibe tunalo mashabiki wa Simba kwa sababu tuna ule muemko wa kuwaona wachezaji wetu kwa sababu ni muda sana, na leo ikiwa ndio kilele cha mnyama Simba, tuna furaha kubwa sana kama unavyoona mashabiki wanavyoitika. Kiukweli viongozi wamefanya kazi kubwa. Bosi wetu ama mwekezaji wetu basi amefanya kazi kubwa baada ya kurudi katika nafasi yake ya uwenyekiti.
Okay, sawa. Ni takribani miaka mitatu, misimu mitatu hamjachukua kombe mfululizo. Kwa usajili ambao umefanyika safari hii, mnaamini kwamba ligi ikianza mnaweza kuchukua kombe tena?
Tunaamini kwamba tunaweza kuchukua kombe kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukiangalia na kitu ambacho kilichofanyika kwa usajili uliofanyika, tunatamani kuona kwanza katika hii siku ya leo Simba Day, kuwaona wachezaji wetu jinsi watakapopambana, basi ndio tutajua kwamba hapo tutakapokutana na watani wa jadi, basi ule ubaya na ubwela ndio unafanya kazi.
Baadaye kuna mechi dhidi ya APR kirafiki. Unadhani leo mtawapiga ngapi APR?
APR bwana, kiukweli atanisamee. Atanisamee leo mimi, yani matokeo yote atakayotokea kwangu kwake yeye, kiukweli anisamee kwa sababu nina hasira. Yani pre-season nimewakanda watu tena klabu kubwa. Hasa leo hii na yeye, yani atanisamee, atakula nyingi tu za kutosha.
Za kutosha. Shukrani sana, endelea kuenjoy.
Asante. Ubaya na ubwela. Na ubwela na ubaya. Yani ukija uje vizuri, lakini endapo utakapokuja vibaya, bwana, ubaya ubwela.
Huyo ni moja ya shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club ambaye ana vibe sana sana, anafurahia siku hii. Endelea kusalia nasi.